Fomu hii mkononi, naamini kila mmoja anayo. Ndio. Hii fomu ni kiapo, mmeaminiwa na umma ili mwende mkawaongoze, si ndio? Kwenye kuwaongoza huko kuna mambo mtafanya, mengine yatakuwa mazuri, mengine yatakuwa kidogo sio mazuri sana. Sasa yale ambayo yatakuwa sio mazuri sana mnayafanya kwa makusudi, ndio maana mnaanza na nini? Kiapo, ili ukikosea tupate kukushtaki. Ukikosea tupate kushtaki. Na hata kama humwamini Mungu, basi tutafuta kama ni chochote unachokiamini, wape tu angalau tuweze kufanya kushtaki. Hapa kuna kiapo cha uaminifu na kutunza
Siri.
Kuna maneno mawili hapa. Uaminifu. Nini? Uaminifu. Wale waliowachagua mpaka mnafika hapa, mnahisi kwamba waliwapenda au waliwaamini?
Wametuamini.
Na chama kilichowapa tiketi hiyo mpaka mnafika hapa, nafikiri kwamba kilikupenda sana wewe au kilikuamini?
Kilituamini.
Sasa kwa sababu umeaminiwa, lazima ule kiapo cha uaminifu. Kiapo cha uaminifu. Kiapo cha nini?
Uaminifu.
Lakini si tu kuwa mwaminifu, lazima uweze kutunza siri. Kutunza nini? Siri. Kwenye uaminifu sawa, unaweza kuwa mwaminifu, lakini kwenye kutunza siri ikawa ni jambo jingine. Na madhara ya kutokutunza siri yanaleta changamoto katika jamii. Yanaleta nini? Changamoto. Na mambo mnayoyaamua ndani ni serikali ya wajumbe wangapi?
25.
Asitokee mmoja akasema jamani, hayo walioamua kule ndani mimi bana nilikataa kabisa. Likiamuliwa ndani ni la kwenu wote, liwe zuri liwe baya, ni la kwenu Na hupaswi kusema kile kilichoamuliwa ndani kabla hakijawafikia walengwa kwa utaratibu uliokusudiwa.
wote.
Kwa utaratibu ulio Sio bado mnajadili ndani mara ta najua hapo wanajadili moja mbili tatu fulani huyu.
kusudiwa.
Nani? Unafikiri hizo taarifa zikifika nje watazichukua kwa uzito ule ule uliopeleka au kwa taharuki wakati mwingine?
Taharuki.
Sasa kama utaleta taharuki, hii amani ambayo tunajivunia sasa hivi itakuwepo?
Haitakuwepo.
Kutakuwa na heka heka mtaani, si ndio? Kwa hiyo ndio maana naambiwa muwe waaminifu, lakini muweze kutunza nini? Na kama unaona kwamba yale yanayoamriwa mle ndani wewe mara ya kwanza ya pili uliziki nayo, unaruhusiwa kujiuzuru.